Hello, hello guys. So leo nataka kufanya kitu sijawahi fanya kwa maisha yangu yote. Leo nataka kufanya kitu sijawahi fanya kwa maisha yangu yote yote kabisa. First of all, kama uko new to my channel, subscribe, subscribe. Mimi niko maeneo ingine hapa mahali sitaki kuonyesha yote, but I will give you documentary. I will give you a documentary of my life story. Ili happen hii place. Yeah, huko nilikuwa ni mistake. Kitambo. Sione hivyo. Huku ilikuwa sasa hizi zile iko hapa ati ndio tukaange tutulie kwa hizi matile zenye ziko hapa. So ukikalia hizo tile unatulia, una meditate, eh. Una feel kama uko Runda, eh. Ilikuwa life. Hapa hii ndio fridge. Hii ndio fridge yetu huku. Hii. This is the fridge. So hii ni fridge yenye unaweka maji nje, maji iko nje ya nyumba. So hapa bado kuna mtu anaishi as we speak. Kuna bado someone that is staying here mwenye alitake over after me. Mi nimetoka huku 2020, 2020, yeah. 2020 is when God opened the doors wide wide for me and nashukuru Mungu, unaona. But hapa si ati mahali penye mimi ndo nilikuwa naishi, bado sijapeleka mahali mimi nilikuwa na stay. Hapa ni mahali tulikuwa tunakam kubangaiza kwa beshte yangu hapa anaitwa, alikuwa na jina yake. Hatuwezi ita majina, unaona, just for privacy na no. So mi nimestay hii area. Huku ni place iko very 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 much hidden. Sitaki kusema the name, like the exact name, but this is a place that kuna mkate ya 10 bob. Unajua mkate, bread, there is bread for 10 shillings. And that bread inaitwa anyona. Anyona, like ni zile mkate sijui ndendaje ni buy alafu niwaonyeshe mkate ya 10 bob. Unaona mkate ya 10 bob, 10 bob, 10 bob. Kulikuwa na mkate ya 10 bob huku. So tulikuwa tumesota mbaya sana, like mi nasema tu ni God ndo ame open doors. Alafu tena nyi mafans mmekuwa na mimi. Kwa wenye wananisupportingi, Mungu awabariki sana. Mtu ananipigia simu, "Hey Bosco, hii ndio namba yako, unaitwa?" Nasema Brian. Unapata mtu amenitumia kitu and life ikazidi tu kugrow, kugrow, and the more you people are doing this, the more mi na feel tu niko sawa. And this story is a very very, I'm telling you real real stories. Mi nimestay hapa, mi nimegrow huku. Hii ndio mtaa this is the place like where I can't say I was born because I was born in the hospital, but this is the place where I was nini. I grew up here from 2004, four, yeah, from 2004 juu nilizaliwa ile side ingine. If you find my English interesting, subscribe there and give me a like on the video. So this is the place where I grew up. Like nilikuwa, you could, I don't know if I should speak in English or English of Uganda or English of Kenya or English mar Dholuo, yeah, people hate omena, you know. But this is the place where I grew up. I want to walk you kidogo. Yeah. Nimeomba mtu simu nika record nayo video. Simu yangu iliharibika, unaona? Imevunjika, so ni jina tu, haifunguki. Inafunguka ikipenda, but anyway, kuna watu wanakuwa na roho mzuri. And oh, huku kuna bar place where, si bar, ni kama club. Wazee, the old men come and sit and listen to John Legend and stuff. They listen to Rumba, Fally Ipupa, they watch football on a small screen. Let me walk you and yeah, I want to show you these places. So I would have loved to show you the inside of this house, but it's bad. It's someone's house, this one. That's someone's house, and God opened doors. I know God will open doors for him too. Yeah, so He's a young guy with one child and two wives. It's funny, but hapo ni nyumba ya mtu, and this is his neighbor. This one is his neighbor's house. So this is where the neighbor eats, sleeps. This is like a full bungalow for him. Like, he does everything inside, literally inside that house. And I think God opened doors. Yeah, so here they were making some things, you see. Let me show you here. Unaona hapa walikuwa wanajenga jenga. Hii inaitwa, hii ni chupa ya salad, but huku ni pesa. So ukiokota hizi mingi, if you collect these ones many many, mingi mingi, many many, mingi mingi. If you collect this one mingi mingi, mingi mingi, many many. Okay, if you collect anything, as long as you collect them many, it's money. You go and pima, zinaitwa ndenga. They have a name, zinaitwa ndenga. So you can mix them with some metals. That's what we were doing when I was here. You see this one, this metal, this is money. This one is money. And kilo moja, 1 kg, you are paid 1 kg, you're being paid 25 shillings. So you have to take a lot of them to get your supper. But by that time, life was easy, because if you had 50 shillings, you can buy that bread for 10 shillings. Unanunua mkate ya 10 bob, alafu na nini, ukibuy mkate ya 10 bob, unaweka na nini inaitwaje, na juice cola. Yes, juice cola. Kulikuwa na kitu ilikuwa inaitwa juice cola ya 5 bob. Unachukua hiyo juice, unaweka kwa mkebe, then you koroga, you put the juice, let me show you literally. English is so, so nice. I love English. So you take the juice cola, you put it like this. Then you put water, you stir, stir, not star Mbalamwezi. Then you stir it. Then after you stir it, you put with the mkate.
With the mkate nini, acha.
Oh, this is my friend Sean. Sean, say hi to my fans, man.
Hi, hi.
Yeah, this is the friend. Huyu pia, I know him from childhood. He's a child, but I know him from childhood because he was a child when the childhood became the childish.
Mimi ni mtu mbigi.
So huyo ako kwa bungalow yake, hata mimi mwana bungalow yangu. So huyo ni bungalow yake. Hapa ndo anafanya vitu zote hivyo. Niingie?
Usiingie.
Nisiingie? Hawawezi ona ndani. Ni giza nje. Ni giza nje, hawezi ona ndani.
Ah, wewe. Naja piga gunia juzi.
Oh, umepiga gunia?
Eh, si uingie, iko.
Sawa. Amesema tuingie, hebu ambie wa subscribe bana.
We, Bosco, eh.
Acha tuingie. Let me take you inside the house. You see the house. This one's the house. You see? He's trying to make it okay. He's trying to make it look nice. You see? Yeah. So he's doing some ukarabati. Let me enter 100%. So this one is the lighting of the house. Wow. You see this one? It doesn't. Here we don't pay electricity. We use electricity. Tunaibanga, tulikuwa tunaiba stima, like, literally tulikuwa tunaiba stima hapa. Unapata umeenda kufunga stima, unapata na mwenye stima, "We, toka hapa mjinga." Mnakimbizana mapanga, mnakimbizana mavisu juu ya stima, na hiyo stima mmeiba.
Life was fun, but it's still fun here. Let me say that this I'm inside someone's house and nasikia njaa, nasikia hii. So let's get back to work, to the video. If you have not subscribed and you are here, please subscribe. I was waiting for you to subscribe. So this one is the jerrycans for putting water. So it's like, let's say, hii ndio refrigerator. What's it called again? The refrigerator. Yeah, this is the refrigerator that this guy has. This is the shelf. Like this is where he stores the clothes stuff. And this is the sufuria. He's trying to make the house. Yeah, he's a friend. I know that he can afford a good house. Jesus mighty God. So let's this is the bed. This is his mansion. You know, some of you sleep well without praying and thanking God of wow, that's awesome. Yeah, you. Let's get back to the video. As I was saying, some of you mnaendanga kulala, you go to sleep without even praying. Why? Just pray and ask God for forgiveness. Thank God. Imagine this is someone's house. At least mi mali nimelala ni at least nimejaribu. Yeah, but look, this is bed. This is his cape. That's why the cape now. Let's put on the cape and see how we can keep this badass. Yeah. So this is his cape and it's big. Ni kubwa. So mnaona this guy is only how old? He's 18. He's trying to start a life and it is really, really started. And God will bless him. We know he'll get good electricity. Atapata vitu mzuri mzuri siku moja, si ndio? Acha tuende nje. Nimeonyesha hapa baka nikaboeka. But we are outside. Oh, some of you are asking anaoga wapi? There were place where he shower. Shower, shower, shower. Au. So this is the bathroom. This one. Let me not lie, this I was staying here. This was my hacienda. It's like I was rich, you know, rich, richer, richest. But before I came here, I was somewhere here. Oh no, this is the bathroom. There's no washroom here. Yeah, hakuna mahali pa kwenda choo. Choo mnaenda hii side ingine huku. Toilets are outside. You see, I say in Kiswahili, I say in English, so that if you don't understand, you are not understanding. That's the gate, security. You see? That's the gate. If you enter, you push, or at night you put your hand on. But you can't lock, inakuanga imefungwa, iko sealed. Hii ni fence. Hii ni fence. Hii. This is the fence here, and this is the building now with one tree inside. But it's beautiful. Ni place inakaa poa sana juu kuna miti, unaona. Hii pia ni nyumba ingine.
On the other side is at the rich people, you see. It cannot zoom. On the other side, it's the rich people. If you go there, you are rich. You have money, and that is 200 shillings. Yeah, so that was another house of mine. I was so rich. Hey, this house was so funny. You see, when there was rain, mvua ilikuwa inanyesha, inanyesha hapa, inakuja hadi chini. Mvua inanyesha kwa mabati, bu, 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 bu. Hii, unaona hii yote? Hii yote mimi ndo nimejenga, nilitoka hapa kanenga, lakini ndio imeharibika tena. You see? Hii ilikuwa nyumba ya mtu. Literally hii ilikuwa nyumba ya mtu. So huu mtu mahali tumesimama hapa, hii ilikuwa nyumba. Hapa mahali hakuna nyumba, ilikuwa nyumba hapa. Hii ilikuwa nyumba. Ilikuwa inafika hapa, then kulikuwa na gate. Gate ilikuwa inatoka hapa hapa hadi mahali huko. So ilikuwa inatokea gate, hii ndio main gate. So hii ndio ikifungua hivi ufungui, ikifungua hivi ufungui. See? There are names, kuna vitu, kuna hii place ilikuwa fine, ilikuwa fine. You see? And this was the house. Oops. Gate imeharibika. Mimi nilikuwa nakaa hapa. So hii ukiingia unabeba, unaweka kando, alafu tena una God. So ulikuwa unaibeba, unaisunda, unaiweka vizuri, like, literally. Let me show you where my dad stayed. Even this carpet, hii carpet niliwekanga hapo. But bado carpet iko, unaona? So hii ndio ilikuwa nyumba yetu. This was our house. This was our house. Ni venye imefungwa, but there's someone inside that stays inside. That's why it's locked, you see? It's locked. This documentary is not for fun. It's to inspire you. It's to make you believe that these are houses and Nairobi River iko na huku nyuma. Unaona kama hapa. Hii. It can fall anytime. These were houses. These were good, good houses. See? Now it's time to show you the place where we came for. These are the washrooms. This is the washroom. Disgusting. Ew. But let's get back. Okay. So that was documentary of life in ghetto. This is where I stayed. This is where I was raised up, and everything has been well. All has been good. So Keep subscribing for more of my good comedies, mambo mabaya mbaya, mambo fiti fiti. And God bless you. Let me say hi. Sean, I'm back. Wacha tukule lunch. Umepika nini? Ah, wacha tukule lunch huku kwa Sean. Love you. Subscribe.